Alimpa figo mpya, kwa sababu kadri ya nyakati ambazo zimepita bado anaendelea kumtumikia Bwana, bado anatangaza matendo makuu ya Bwana. Mungu ni yule yule ambaye amekausha bahari ya Shamu. Lazima tuone wema wake, haijalishi tunapitia nini. Mtu wa Mungu, tusiangalie vitisho vya adui. Bwana asaidie. Watu hao walikata tamaa. Ukiendelea kusoma kitabu kile hicho hicho kitabu cha Hesabu 13 mstari ule wa 33, Biblia inasema kisha huko watu waliona Wafenezi. Kujikatia tamaa wewe mwenyewe, hapa ndipo adui anafanya kwa uwepesi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu liangalie neno la Mungu linasema nini. Hata kama unapita, hata kama ninakata tamaa, lazima tukumbuke wema wa Bwana. Hata wakati sijakata tamaa yananikuta majaribu. Huku Mungu toka ananiweka kwenye tumbo la mama yangu, nikazaliwa, nikaendelea kuishi katika umri niliokuwa nao, nikarudi nyuma nikapiga mahesabu. Mimi sio kwanza kupita majaribu. Haleluya, haleluya. Ila ni pale ambapo nitajua ile wakati hatima yangu nataka kufika hatima fulani, lazima kuna majaribu utapita, hautasimama tu ukaendelea kuishi. Bwana asifiwe. Kuogopa. Mungu alishaamrisha kwa sababu malaika wake wametanda katika malango ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunapolala tunaomba. Bwana atusaidie. Mungu alishakuwekea ulinzi, lakini tu Mungu kujithibitisha kwamba yupo, unajikuta kwamba ndio yule umeshtuka tendere juu ya bati. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema ehe, nashuka unafunika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alishatuma malaika, wamepanda kila kona, wametamalaki kaskazini, wametamalaki kusini, wametamalaki magharibi. Mungu wetu anaye uwezo, lakini hofu na mashaka kwa sababu ya yale ambayo tunaona adui amesimama mbele yetu. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Elisha hakuwa na mashaka kwa sababu nini? Alikuwa anaelewa katika ulimwengu wa roho. Bwana alishawekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Gehazi macho yake hakuweza kufunguliwa, baada ya kutoka nje anakutana na jeshi, akasema kwamba tumekwisha. Ndivyo hata maisha yetu yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaogopa kile ambacho tunakiona, na hofu nyingi inaua watu. Kinachoua watu wengi ni hofu. Bwana asifiwe. Ni hofu, ule mshtuko. Bwana asifiwe. Lakini wakati wewe Mungu anakuona wewe ni jemedari, Mungu anakuona wewe ni shujaa, lakini ni pale tu tunapita wakati mwingine tunasahau wema wa Bwana. Katikati ya mateso tusimulie matendo makuu ya Bwana. Katikati ya mateso acha ukamruhusu Roho wa Bwana. Pale kukata kwako tamaa, acha ukamwite Bwana, kama Paulo na Sila katika gereza lile waliamua kuliinua jina la Mwokozi Yesu, ndipo akaweza kuwatoa. Haleluya, haleluya. Tusibabaishwe na kitu chochote, kwa sababu tunaye Mungu, tunaye Simba wa kabila ya Yuda ambaye anaweza kufanya mambo yasiyoelezeka kwa wanadamu, ambaye anabadilisha historia yetu. Mchana wa leo ni yeye yule ambaye kale ambao unakaa katika hali ya mateso, taabu, ukamwambia Mungu ninakuhitaji, haya ninayoyaona sasa, hebu kaweke chini ya miguu yako, tangaza matendo makuu ya Bwana katikati ya shida, ukamwambie Bwana, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Elishadai, hakika wewe ni Elikiba. Bwana hujawahi kushindwa, Baba wewe unatosha. Ni nani kama wewe Bwana ambaye uligausha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita katikati ya shida, ukatangaza makuu ya Bwana, ukatangaza wema wa Bwana, ukatangaza matendo makuu ya Bwana, namna anavyotuzingira. Wewe sio kwanza katika kupita majaribu. Haleluya, haleluya. Katikati ya shida tangaza wema wa Bwana. Katikati ya mateso, hebu mwinue Kristo Yesu, Simba wa kabila ya Yuda ambaye hajawahi kushindwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Sio kwamba majaribu hayapo, majaribu yapo, lakini tusiogope, tusikate tamaa, tumkaribie Bwana, tumkaribie Bwana, tumkaribie Bwana. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Ayubu 7 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba yapo matumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Bwana asifiwe. Haijalishi umekwisha sana, bado neema ya Mungu angelipo ya kututoa hapo tulipo na kutustawisha tena na kutuimarisha tena na kusonga mbele tena. Ipo tumaini, ipo tumaini. Tumefananisha kama mti unaweza ukakatwa, bado uwezo wa kuchipua upo. Huduma ile Na ushuhuda kanisa ya Yeriko, mtu yeyote anayeingia, hata kama ulipoteza mwelekeo, ukipata miezi miwili, ukipata miezi mitatu, lazima ngoma inainuka, kwa sababu tunaye Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, ambaye anaimarisha, anafuta historia, anabadilisha maisha ya watu, anabadilisha. Yesu. Wewe mwenyewe ni shahidi, mimi mwenyewe ni shahidi. Unaingia mahali hapa hueleweki, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata singeweza kushika maiki. Bwana asifiwe. Hata salamu nilikuwa naogopa. Bwana asifiwe. Nakumbuka ni miaka hiyo naingia na kama na mwaka moja. Mamangu kuna neno alizungumzaga huwa ipo ndani ya roho yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitakwambia wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusalimia pale miguu inafanya hivi. Bwana asifiwe. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Lakini madhabahu hii ina nguvu. Lakini ni pale ambapo na sisi tutakaa karibu na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 4 mstari wa 8.
Mungu naye atawakaribia.
Unayoyapitia katika mapito makubwa unayoyaona yamekuwa kama Goliathi. Hebu mkaribie Mungu tu wewe. Kaa karibu na Mungu, kaa katika uwepo wa Mungu, endelea kutafakari neno la Mungu. Hapo ndipo msaada wako, hapo ndipo kimbilio. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapokuwa karibu na Mungu, imefika katika hali ya kuchoka, hali ya kukata tamaa, ukamkaribia Mungu, hapo Mungu ndipo anakupa nguvu mpya tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nimechoka nakaa nyumbani kwangu, sio kwamba nimechoka ndipo ninaacha ibada. Ninapitia mapito magumu, watumishi wa Mungu wapo, madhabahu ipo. Kama wengine wanainuliwa, wewe utashindikana nini? Karibia Mungu. Bwana atusaidie. Mkaribie Mungu, acha kuogopa vitisho vya adui, achana na hofu ya adui. Mkaribie Mungu, mkaribie Mungu. Ipo tumaini ya kurejesha vile ambavyo vimepotea, ya kukufanya kwa upya tena ukawa mama mzuri. Ndoa haieleweki, njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Ipo amerejesha ndoa la watu wengi, lakini anarejeshaje? Ni pale ambapo nitatengeneza ukaribu na Mungu, kwa sababu ninapokuwa ukaribu na Mungu, Mungu ndipo anaachilia nguvu ndani yangu, nikaweza kuomba. Nikiamua nikakaa chini, pasipo neno la Mungu, pasipo madhabahu ya Mungu, pasipo watumishi wa Mungu, ina maana nimekwisha. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona hayaendi, imesimama kama mlima. Unaweza ukasema kwamba hapa siwezi kutoboa. Acha mchana leo nikwambie, futa hayo matatizo, futa hayo mawazo, ukairuhusu nguvu ya Bwana, ukairuhusu nguvu ya Bwana. Yeye ni Mungu, anaweza akabadilisha. Kama wengine wameshuhudia, ameweza kuwakumbuka, wewe ni nani asikukumbuke? Hujataka kumkaribia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumpinga shetani tusipokuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Nitamkimbiza na rungu ni kitu ambacho haiwezekani. Lazima niwe na neno la Mungu, niwe na nguvu ya Mungu ndani yangu ambayo naweza nikaomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu kwa dakika 2 simama, na wakati inamaliza tutamshukuru kwa ajili ya Mungu kwa ajili ya neno hili tu. Wewe binafsi unapitia nini? Wewe binafsi unaona nini? Kuna mlima gani mbele yako? Ni kuruhusu nguvu ya Mungu. Hebu tangaza wema wa Bwana katikati ya matatizo hapo unapopita. Mwambie Mungu, ndio tatizo lipo, lakini Mungu wewe ulikuwepo kabla ya tatizo, lakini nairuhusu nguvu yako Mungu katika tatizo hili. Bwana, unao uwezo wa kunitoa, unao uwezo wa kubadilisha hatima yangu. Ipo matumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Mchana wa leo hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Ni pale unapompa Mungu wao nafasi ndani ya moyo wako kwa ukubwa, kama vile Paulo na Sila walisifu,